Nazi. Huyu binti hana promo, kila sema na hiti, tapomweka popote.
Kama wewe ni mpenzi na shabiki mkubwa wa muziki wa kizazi kipya, jina la kundi maarufu ambalo liliwahi vuma na wimbo wao wa kwanza uitwao Haitoshi, wanamshirikisha rapper Chidi Benz, na alizungumzia kundi la TMK Unit ambalo baada ya miaka kupita tangu lipotee katika tasnia ya muziki, hatimaye wasanii hao wamerudi upya kwa kutoa kichupa kilichobatizwa jina la Kaungwa Nazi, wakimshirikisha rapper YP. Meneja wa kundi hilo anaitwa Ashraf Musa aka Shira ameongea na E-Newz akisema kuwa hivi sasa wamejiimarisha zaidi na kuja kitofauti baada ya miaka mingi kupita, kwani mashabiki wengi walikuwa na maswali juu ya kupotea kwa kundi hilo linalobeba vichwa vitatu hatari wakiwemo Hassan aka BMC, Isa Maya aka Sarg na Abdul Said aka Nemi, ambao kwa pamoja wamejipanga upya kuliteka soko la muziki nchini na Afrika Mashariki. Kwa kifupi tu, kundi la TMK Unit liliwahi kuwa na maswala ya kutoelewana kati yao na kina YP na Y Dash na Jebi kutokana na kugombania jina hilo la TMK Unit, ambayo kwa mujibu wake Ashraf ndiyo sababu haswa iliyochangia kulifanya kundi hilo kuporomoka na hatimaye kuvunjika. Ila amemshukuru Mungu kwa TMK Unit imesimama, na katika kichupa hicho wameamua kumshirikisha YP ili kuwaonyesha mashabiki wa muziki sio uhasama bali ni umoja na kuwapa mashabiki ladha ya burudani. Pata kichupa hicho kipya kabisa kinachoitwa Kaungwa Nazi kutoka kwa TMK Unit wakimshirikisha YP, kinachotambulishwa hii leo kupitia E-Newz ndani ya Tinga Kali namba 1 kwa vijana EATV. Chezea TMK Unit wewe, kaa utarara nje.
Anajua kesi kaungwa nazi, jamani, kaungwa nazi, jamani, oh, kaungwa nazi.
Bloodshed, life spent, looking back in the past, breaking bread, love spread, think we'll make it to that? Mau Mau.
Wasanii wanaoliunda kundi maarufu la miondoko ya hip hop nchini Kenya, Camp Mulla, wameendelea kula mashavu, na habari iliyopo ni kwa wakare hao wanatarajia kutumbuiza sambamba na nyota ya miondoko ya kufoka nchini Marekani. Na mzungumzia Snoop Doggy Dogg ambaye hivi sasa amegeukia urasta na kujipachika jina la Snoop Lion. Camp Mulla ambao hivi sasa wapo kimataifa zaidi kutokana na juhudi zao katika muziki, watatumbuiza na nyota huyo katika tamasha moja la Africa All Stars kwa Zulu Natal Concert ambayo itafanyika tarehe 18 ya mwezi huu huko Dublin, ambapo pia wasanii mbalimbali barani Afrika wanatarajia kutoa shavu kwenye tamasha hilo, wakiwemo Fally Ipupa, kuna Profesa kutoka kule South, kuna Two Face, vile vile Flavor, kuna Zakes Bantwini na Zahara D'banj na Big Nuz wa nchini Kenya. Hii ni nafasi nzuri zaidi kwa kundi la Camp Mulla, haswa baada ya uvumi wao kutanda kuwa wametengana, lakini jibu unalo wewe mtazamaji wa E-Newz, jamaa wanakata mawingu na kama ujuavyo hawazichezei nafasi hizo adimu katika tasnia nzima ya muziki na burudani.
When you share, you free yourself from selfish love.
Siku kadhaa tangu kutangazwa kukamatwa kwa mwanamuziki wa nchini Uganda Irene Namubiru huko nchini Japan kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya, ufafanuzi zaidi juu ya tukio hilo umetoka na kufahamika kuwa alichokamatwa nacho mwanamuziki huyu ni unga wa ndizi maarufu kama matoke ambao alikuwa amebeba kuwapelekea wenyeji wake nchini Japan. Imefahamika kuwa msanii huyu pia alitiliwa shaka zaidi kutokana na kuwa raia wa Uganda ambaye pia ana passport ya Ufaransa, kitu ambacho kiliwaongezea wasiwasi maafisa wa usalama uwanja wa ndege wa Japan. Hadi sasa na taarifa kuwa msanii huyu yupo bado chini ya ulinzi na kesi hii aliyoipata inahatarisha uwezekano wa yeye kushinda kesi ya malezi ya mtoto ambaye kwa sasa wanamgombania na mume wake raia wa Ufaransa ambaye kwa sasa wametengana. Pole sana Irene Namubiru. You gotta go back home girl. Pole.
You will overcome. Doesn't matter where or who you are.
Yeah, that's a nice rhyme. And I come back right here. It's Dominic Nyalifa right here with Sean, keeping it high, flying high around East Africa. Sean is in the country and keeping it real with E-Newz. You gotta give me five, yo.
Hey!
You got it, brothers, brothers, man.
Hey, brothers, man, we here, man.
Okay, thanks, Sean. Thanks, Sean.
Thank you, man. Thank you.
Yeah. Yeah, it's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi ukitaka kunizuia mimi pop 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 na kuzima pop pop kama mtambo analogia vile, au sio? It's me Dominic again katika Hala 5 keeping it real. Na kuna brother hapa anasema anaitwa AWLSAK Bonge la HB from Ilala Secondary School Kipawa. Shout out kwa wana wote wanaoangalia E-Newz akiwemo Jacob Gamali, Meshak Salumu pamoja na David Sida ndani ya Tinga namba 1 East Africa, mpango mzima chezea Nyalifa wewe atakung'ata ng'a kama Suarez vile. Takula mkono. Kuna mafanzo hili mmoja wa kitasha hapa umetokelezea baby you look hot girl. Anasema hi East Africa, sio wengine ni Franklin and Nicole from Mikumi. Mikumi umetembelea nyumbani au sio? Tunafanya yetu ndani ya Tinga namba 1 la vijana, tunatoa hai kwa washikaji wote bila kuwasahau Sweet Bird na Ramazaro Rais wa Kino. Ukichezea Nyalifa utalala njaa. Kuna baby boy hapa anasema hello five to my parents, my grandma Love you so much. Cheza Nyalifa wewe, nakwambia utadeki baada na nitakuzima usipoangalia zi. Video alafu yetu kwa siku ya leo. Basi na babu.
East Africa Television in News with in Dominic Nyalifa pamoja na Budi Dizo aka James Baraka. Usimsahau Robi One Gereza Love. Usiogope mzazi pamoja na nini Dominic Nyalifa kama kawaida mwanangu, usiogope, bila kumsahau.